Yesu, ndio maana sasa tunamtukuza,
Ametenda mema huyu Yesu,
ndio maana leo,
tunamtukuza, tunamtukuza,
ndio maana sasa
tunamtukuza, tunamtukuza.
ametenda mema huyu Yesu, ndio maana leo.
Wanaukwata washirikishwa mliopo hapa, wapendwa wazazi pamoja na wageni mlioalikwa, mabibi na mabwana, Bwana Yesu asifiwe. Utangulizi. Ndugu mgeni rasmi, siku ya leo ni njema sana, hasa kwetu sisi wanaukwata wa kidato cha sita wilaya ya Nyegezi, kwani tumepata nafasi ya kukutana pamoja ili kuaga wenzetu. Tulijiunga na kidato cha tano tangu tarehe 17 mwezi wa 7 mwaka 2020. Hakika tunamshukuru Mungu kwa mengi aliyotuvusha, kwani safari yetu haikuwa nyepesi. Sifa na utukufu tutazidi kumrudishia Mungu. Ndugu mgeni rasmi, tutakuwa watovu wa fadhila tusiposhukuru kwa ajili ya wazazi wetu wapendwa, walezi na walimu, kwani uwepo wao umekuwa chachu kwetu kufikia mwisho mwema ambao tunausherekea hivi leo. Tunawashukuru wachungaji na viongozi wa kanisa, hasa KKKT Usharika wa Neema Nyegezi pamoja na AICT Buhongwa kwa kutuhudumia pale tulipohitaji kutoka kwao. Mwisho ila sio kwa umuhimu, tunakushukuru wewe kwa kujitolea kuja kuungana na sisi katika siku hii hadhimu kwetu, ukaacha shughuli zako nyingi na za namna mbalimbali. Mungu wa mbinguni na akubariki sana.
Naomba nimkaribishe mgeni wetu rasmi kwa ajili ya kutujibia risala. Wakati huo pia nitamuomba atawatambulisha kundi aliloambatana nalo.
Siku ya leo ninafurahi kuwa mbele yenu. Kwanza kupewa jina la mgeni rasmi, si ndio? Wangapi mnatamani siku moja na nyie mwitwe mgeni rasmi? Kuitwa mgeni rasmi kuna raha yake, unaelewa eh? Kwanza unakuwa wa kwanza kwenda kula, alafu kila kinachotajwa mgeni rasmi, umeelewa eh? Kuna sifa, yani kuna sifa kubwa sana hapo. Kwanza niwashukuru sana uongozi wa UKWATA, walimu, walezi, viongozi wa UKWATA, tuwapigie makofi. Ninatamani niwatambulishe wale nilioongozana nao, sio? Nimeongozana na watu wachache sana. Nina watu wengi ambao tungekuja basi zima hapa, lakini tusingetosha undani. Lakini leo nimeongozana na wachache sana, na kwanza ni Mungu. Unajua unapokwenda kufanya kazi ya Mungu, Mungu naye anapeleka, anapitisha njia yake. Kwa sababu leo asubuhi ndo nimeruhusiwa kutoka hospitali. Nilikuwa nimelazwa siku 4, lakini nimetoka leo. Daktari akaniambia usilale, jaribu kufanya mazoezi. Kwa hiyo hili ni zoezi langu la kwanza. Nimeongozana na jopo langu, nimeongozana na meneja wangu. Tafadhali. Huyu anaitwa Leonidas Sharks. Mimi napenda kumuita tu Sharks. Kwenye Instagram anatumia Leonidas, Sharks Leonidas. Yeye ni meneja wetu, ni meneja wa taasisi ya Nitetee Foundation. Yaani ni kamanda wangu, ni mentor wangu. Lakini pale pembeni kuna huyu ni mmoja ya wanafunzi. Katika kazi ambazo ninafanya, ninawasaidia mabinti na vijana. Na nilianza kuwasaidia kutokana na kile ambacho mimi nimefanya. Nina chuo cha kusomesha mabinti au vijana ambao aidha wamemaliza kidato cha 4, wanasubiri kwenda kidato cha 5, wanasoma aidha ni nywele, mapambo au makeup. Kwa hiyo huyo ni mmoja ya wanafunzi wetu ambaye amewakilisha wanafunzi wenzie lundo tu ambao wamebaki nyuma. Kwa majina mimi ninaitwa Dr. Flora Godwin Lauo.
Naitwa nani? Siitwi Flora. Ninaitwa Dr. Flora Godwin Lauo. Kwanza mimi ni double doctor. Nilipata honorary doctorate mwaka 2019, ndio nilipoanza kuitwa doctor. Sio daktari wa kuchoma sindano, hapana. Nyingine nimepewa mwaka jana, mwaka 2021. Kama mliona kidogo ili trend Msukuma amepata dokta, akasema madaktari wa hospitali wakasome tena, sisi tunawaongoza kwa sababu sisi ni madaktari wa vitendo, wao wanaperuzi kwenye kompyuta. Umeelewa? Kwa hiyo mimi ni Dr. Flora na tulipewa hiyo pamoja na Msukuma. Lakini mimi nimepita kwenye maisha magumu sana. Natamani haswa watoto wa kike mnisikilize. Hakunaga kukwama. Hakuna kukwama. Mimi nimeanza kujisomesha nikiwa darasa la 4. Nilijisomeshaje? Najua mimi na Mungu wangu. Nilichuma kahawa, nililima mashamba ya watu, nilikata kuni nikaenda kuuza, nililima vibarua, sikukata tamaa mpaka nikamaliza elimu yangu pale ambapo nilifika. Lakini pia pale nilipofika sikufika mbali sana kwa ile hustle niliyokuwa nayo. Nilifika mahali nilisema hata Mungu amesikia, nimejitahidi kadri ya uwezo wangu. Pale nilipofikia nikaanza kujua hela. Nikaona hizi karatasi kama zinanichelewesha. Lakini baadaye nilikuja kugundua hizi karatasi ndo zilikuwa njia sahihi kwenye maisha yangu. Kwa sababu nilipoanza kufikiria hela, nikaona karatasi zinanichelewesha. Sasa hivi nilipokuja kuweza kumiliki zaidi ya milioni 100, ndio nilianza kukumbuka hizi karatasi na kalamu. Kwa sababu kumanage wafanyakazi zaidi ya 50, 20 ni kazi ngumu kama elimu yako imeyumba. Tunaelewana? Elimu yangu mimi sio kubwa sana, lakini nimeajiri watu ambao wana PhD. Wasomi, yani wasomi na wanaleta barua tena wakiingia ofisini kwangu adabu debe. Umeelewa? Kwa hiyo wewe hakikisha unasoma, unaposoma hapa kwenye hii karatasi na kalamu unachoelekezwa, jaribu kutafuta elimu nyingine ya duniani iongeze ile unayokutana nayo kwenye karatasi. Tunaelewana? Kwa hiyo mimi nilisoma mpaka pale ambapo nilifika, nikaingia kwenye biashara, nimeuza karanga, nimeuza visheti, nimeuza mafuta taa, nimeuza kila, yani nimeuza vikorokoro vyote unavyovijua. Mwisho wa siku mtaji wangu ulikatika. Nimeona kuna pia tunaomba utuwezeshe kupata fedha ili kukamilisha ujenzi wa ofisi ya UKWATA wilaya ya Nyegezi ili kupaka rangi gypsum na vigae, ambapo kiasi ni shilingi 467,000. Njoo. Gypsum, vigae, sina nini hapa. Hesabu, hesabu mwanangu, hesabu.
Dr. Flora Lauwo pamoja na jopo lako lote la Nitetee Foundation, Mungu akubariki sana. Kwa kweli umejua kutufurahisha, umeupiga mwingi. Mungu akubariki mno. Dr. Flora Lauwo pamoja na jopo lako lote la Nitetee Foundation, kiambatana pamoja na baba mchungaji, mlezi wa mkoa na mlezi wa wilaya kwa ajili ya utoaji wa vyeti kwa watoto wetu. Karibu sana.
Ifo Miracle Uji ni uji wa maajabu, kwani unaleta hamu ya kula, unasaidia ukuaji wa akili. Uji huu ni mzuri kwa watoto, wagonjwa, wajawazito, wazee na kila rika, pia kwa wale wanaopenda kuongezeka mwili. Ukitaka kuuza na kununua, tupigie kwa simu namba 0759 66 55 55 au 0677 55 55 50. Instagram tunapatikana kwa jina la Flora_Nitetee tu au nifobeauty.p na YouTube kwa jina la Nitetee TV. Unapatikana kwenye maduka yote ya dawa na vipodozi, pia kwa mawakala wetu ambao wapo kwenye mitandao yetu ya kijamii. Huu ni uji unaotengenezwa kwa mchanganyiko wa matunda, magome ya miti na mboga mboga. Unatengenezwa na kusambazwa na Nifo Products. Tunaambiwa tupende vya kwetu.